Habari ndugu wana YouTube, katika siku ya leo nitazungumzia device moja inayojulikana kama Sophos. Watu wengi wanapenda kufahamu Sophos ni kitu gani. In short, Sophos ni UTM device ama Unified Threats Management. Katika wataalamu wa kinetworks wanakuambia kuna layer 7 za network, lakini Sophos wanatufundisha kwamba kuna layer 8 za network na layer ya mwisho ya network ni user. Kwa nini user wawe layer, wapewe privilege ya layer ya mwisho? Kwa sababu wao ndio source ya uharibifu wote wa mambo ya kinetwork. Sasa tutaangalia kwa haraka haraka introduction tu ya Sophos. Baada ya kulogin Sophos utaona kuna menu ya upande wa kushoto, Control Center. Hii menu inatuonyesha user aliyokuwepo wameconnect katika hii device wangapi na kitu gani kinafanyika. Kwa mfano streaming media, kuna mobile applications, software updates na idadi ya bandwidth ambazo zinaonekana. Then social networking zinakuonyesha traffic ziko za kiasi gani, software updates zina update na kwa kiwango gani. Then user aliyokuwemo mpaka siku ya kufikia jana, GB ngapi zimetumika, na kuonyesha yesterday tumetumia karibu GB 10, na watu waliotaka kujaribu kufanya attack ni mmoja kwa siku ya jana. Kwa hiyo hii ni menu ya control center, lakini kuna menu ambayo ina current activities. Hii ina menu nyingi ambazo unaziona remote user ngapi, lakini tukija katika live user itakuonyesha ni user gani wameconnect na kwa kutumia device gani, zipi IP address zao na bandwidth kiasi gani wana download na kuupload katika upande wa kulia. Then kuna this menu ya reports itakuonyesha ni kitu gani ambacho kinafanyika. Watu wengi huwa wanatumia YouTube katika hali hii, inaonyesha graph kwamba ipo katika hali kubwa. Then others, kuna WhatsApp files na vitu vingine. Kwa hiyo hii ni device ya Sophos ina uwezo wa kuangalia network katika hali kama hiyo. Kuna mtu ambaye hajulikani anatumia percent almost this, huyu anatumia GB hizi. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya watu wanaonekana na kiwango cha bandwidth wanachokitumia. Then katika kuprotect tuna firewall, aka firewall ina story ndefu sana, lakini unaweza uka set policy mbalimbali za kipi kipite katika network chako, kipi kisiruhusiwe. Kwa hiyo policy itategemea, unaweza uka add rules kwa kutumia Sophos. Then kuna menu ya intrusion preventions, hii inazuia attacks ambazo unataka kuzifanya, inajiprevent. Unaweza ukaseti policy mbalimbali kwa ajili ya kuzuia ku protect your device. Ukija katika menu nyingine, kuna menu ya webs, ni website gani unataka kuzizuia katika Sophos na users kwa kiwango gani unachotaka kuwazuia. Kuna categories ya users na website za kwenda kuziona. Vile vile kuna URL groups, exception, vitu gani unavyotaka. Not only that, kuna kitu ambacho nakipenda kabisa, surfing quota, kuweka bandwidth kiwango gani mtu atumie kwa siku, kwa mwezi, kwa katika hali kama hiyo. Vile vile kuna application firewalls, unaweza ukaseti application gani zisipite. Kwa mfano kuna hizi torrent unaweza ukazizuia. By default haijasetiwa, lakini naweza nikasema ni allow au ni blocks torrent zote, kwa hiyo au ni deny. Kwa hiyo watu hawataweza ku download kwa kutumia application kama hizo. Then kuna menu ya wireless. Hii Sophos kama device huwa inatoa wireless, na vile vile unaweza ukafanya hotspot, ukawasaini watu wireless kwa kutumia voucher kama simu vile, wakawa na kulipa pesa, then ukawapa bandwidth, zikiisha kushne imekwisha, nakupa tena pesa, wanalipia kwa mhasibu. Una uwezo wa kuseti wireless ziwe katika hali kama hiyo. Unaweza ukafanya mesh networks, unaweza ukafanya access point, hotspot na setting nyingine. Vile vile usisahau kwamba kuna emails, huduma za email kwa user wako. Unaweza ukaseti email mbalimbali ambazo zitakuwa zinawatumia Issue ujumbe mbalimbali. Pamoja na hayo, kuna issue ya web server. Ina uwezo wa kufanya web server ikafanya hosting za your website na ukaweka policy kwa website yako ambayo unaihost katika server vile vile. Kwa hiyo this ni some features za web server. Then inaweza ikafanya advanced threats, sitaki kuzungumzia sana. Then unaweza ukafanya synchronizations na vitu vingine. Also inafanya VPN. VPN ni virtual private networks. Sophos inaweza ika-act as a router kwa kufanya VPNs. Unaweza ukafanya site to site VPN au remote L2P VPN ama aina nyingine yoyote ya VPN au IPsec policy. Vile vile unaweza ukafanya issue za networking, ukafanya VLANs, uka-add hizo port, na hizi port unazoziona ni physical ports ambazo wewe una connect cable physicals. Kwa mfano hii port this unakuta imeconnectiwa physical na ISP wake. Kwa hiyo Sophos unaweza ukawa na ISP hata watatu ukawa configure kila mtu na port yake, na pindi atakapofeli ISP moja, device na connect automatically katika ISP mwingine. Inaweza ikafanya routing, mambo ya BGP, OSPF, information routing. Wataalamu wa mambo ya networking wanajua these routings features. Vile vile inaweza ikafanya authentication, uka create users, ukaenda kwenye kuadd user, ukamwadd users, ukatengeneza magroups mbalimbali, ukatengeneza captive portals. Captive portals ni ile first page hii hapa, this one. Kwa mfano kama mimi na captive portal hii hapa, naingia kutumia username na password. Kwa hiyo hii imesetiwa hapa katika features hii ya captive portal. Kwa hiyo vile vile unaweza ukaseti guests, mtu wageni kama anakuja katika sehemu wakawa na akaunti yao na wakawa na login kwa kutumia hizo akaunti zao. Vile vile Sophos kama Sophos ina vitu vyake vyenyewe vya kisystems ambavyo inavifanya kwenye system services. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza profiles mbalimbali, surfing quotas, network address, address translation, device host and services. Unaweza ukapata host, administration ina mambo mengi ya administrations, subscription ya service mbalimbali. Kwa mfano kama ukiangalia sisi service ambazo zimekuwa subscribed katika Sophos yetu, Sophos device yetu ni hizi zifuatazo. Vile vile device inafanya backup utakavyoamua. Unaweza ukafanya FTP ama local au kwa kutumia email ikawa inatuma backup file katika emails, certain emails. Vile vile pindi ikifail device una uwezo wa kuirestore pale ilipokuwa previous days zilizopita ama miezi kadhaa iliyopita. Bila kusahau Sophos huwa ina certificate ambayo inatambulika international. Kwa hiyo pindi ukifungua baadhi ya website itakuonyesha certificate ya Sophos, na mara nyingi sasa hivi certificate ya kuencrypt data ambazo zimo ama zinakuwa stored katika Sophos. Kwa hiyo that is short about Sophos devices. Msisahau kusubscribe katika channel na kushare video hii. Asanteni sana. Ni mimi ndugu yenu Amani Idd Mrisho.